Ushaikuwa na moments katika maisha yako unakuwa unajisikia kukata tamaa, giving up, na hakuna mtu wa kukusaidia, hakuna mtu wa kukuokoa, na ushajaribu kila liwezekanalo kuweza kutatua tatizo linalokusumbua and you feel like quitting. Mi pia nishaikuwa na hizo moments sana katika maisha yangu. I faced various challenges, competitions, obstacles, problems on day-to-day basis. Na mara nyingi I feel like maybe I couldn't solve this problem. Maybe I couldn't overcome this. Maybe I should just quit. Now, this video is for you ambayo unataka ku quit right now kwenye dream zako, kwenye ndoto zako, kwenye maisha yako. Then this video is for you. Why do you want to quit? So leo nashare na wewe baadhi ya vitu ambavyo nilijifunza wakati napitia ups and downs, challenges and problems in my life to get where I am today. Welcome back to the channel. Mimi ni Zahiri Gomero, na lengo langu na lengo la channel hii ni kusaidia wewe kufanikisha malengo yako na kufikia mafanikio na kujaza mawazo chanya muda wote kupitia masomo yangu ambayo unapata kwenye video mbalimbali. So kama uko interested na hilo, then consider subscribing na bonyeza kengele pembeni ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. Utapata taarifa kwa kuna video mpya kwenye channel hii, then unakuwa kwanza kuitazama. So let's jump into it. You see, changamoto yoyote ambayo inakuface muda huu katika maisha yako au biashara yako na mambo mengine, unaona kama umefanya kila unachoweza to overcome that challenge or problem you are facing now. Swali langu ni, je, umejaribu kila kitu kutatua tatizo lako? Je, umezungumza na watu ambao unaoamini kuwaeleza tatizo lako na kukupa msaada? Je, umesoma vitabu vyote unavyoweza kulingana na tatizo ambalo linakuface ili vikusaidie kupata ufumbuzi wa tatizo lako? Je, umezungumza na mentor wako au mshauri wako ambaye anakusaidia kwenye mambo kadha wa kadha? Je, umeomba msaada? Je, umefanya kila unachoweza? Umechukua kila hatua unayoweza kutatua tatizo lako au changamoto yako? Je, umefanya yote hayo? Let me guess, you probably not. Kwa sababu kama ungekuwa umefanya yote hayo, lazima ungepata ufumbuzi wa tatizo lako au changamoto yako ambayo inakuface muda huu. You are not creative enough. We are not creative enough that we don't think out of the box enough. Sometimes unapokaribia kwenye malengo, basi wengi wetu tunakata tamaa. We quit. Tena unapokaribia kutimiza malengo. Sometimes in life you break down before you break through, and this happened a lot in my life. I have a big vision, I have a big goal, I have a big dream ya kuwa mtangazaji wa radio, and that was my passion. That was what I was passionate about. That was my dream, right? So I was hustling hard every day to find the way to reach my dream. Kila siku nafikiria ni njia gani ambayo naweza kuifanya ili niweze kufikia ndoto yangu, right? Kama nasikia competition iko sehemu fulani, then naenda kwenye competition, napeleka demo kwenye radio mbalimbali, but at the end of the day I didn't get any response from the radio. Maybe okay, we listen to a demo, then come and do as volunteer. I didn't get that. Competition naenda, then I'm performing well. At the end of the day, I'm not reaching the point where I want to reach, right? So all these breakdowns, all these ups and downs, to make sure that I live my dream life, right? I went through very, very hard situation on this thing, but at the end of the day, I did not quit. I just find another way to do it, right? And then I started podcast. Nikaanzisha podcast kwenye website ambayo inaitwa AfriPods. Kuna mtu mmoja ambaye aliniamini na akaniingiza kwenye website hiyo, nikawa nafanya kipindi ambacho kinaitwa The Switch. There was the starting point. Then I started doing another show in Mixcloud and SoundCloud. All these online platforms were there for me. Mtu ambaye sikupata nafasi ya kufanya kazi kwenye radio, but I have talent. Napenda radio, napenda kuwa mtangazaji wa radio. So that I decided just to find another way, do it in online, whereby other people, they can hear me and maybe I can get the chance. Then all over the suddenly I got in this YouTube. So I'm living my dream life. My dream life is to be a radio or TV host, right? But at the end of the day is to help people, kusaidia watu, right, waweze kuinuka kimaisha na kufikia malengo, kufikisha ujumbe, right, to share my thoughts and views to the world. That is what I want in my life, and now I'm living that. So I just found another way. So if next time when you feel like you want to quit, don't quit. Usikate tamaa. Don't quit on your visions, right? Don't quit on your goals.
Don't quit on your dreams. Usikate tamaa katika ndoto zako, malengo yako, that you have been struggling for them so, so hard. Through all the challenges, problems, obstacles, being rejected, hizo ndo moment ambazo zinakutafsiri wewe ni nani, na ni moments ambazo unajifunza, ni moments ambazo unakuwa na ujasiri. What doesn't kill you make you stronger. So hizo moments ambazo unakuwa unapitia za wakati mgumu, matatizo, na moments ambazo zinakufanya wewe kuwa jasiri na jasiri zaidi. So hold on and focus on your visions and dreams. Don't give up on yourself. Don't give up on your vision. Unapoona malengo au ndoto zako haziendi sawa, okay, it's fine. Find another way. Then if the way didn't work out, just find another way, another way, till you reach where you want to be. Through all that, you keep on learning, growing, breathing, and winning. You have last breath as long as you don't quit on your vision. And I'm sure, I guarantee you, if you don't quit, if you have persevere, if you can tolerate through all the challenges and problems, you will get there where you want to be. And always remember, when you feel like quitting, just remember why you started from the first place, right? So those are the things maybe I can share with you why you are not supposed to quit on what you're doing. Usikate tamaa kirahisi. Pale ambapo unapokaribia kufika kwenye mafanikio ya malengo yako, ndo sehemu pekee ambayo unakuta mtu anaanza kukata tamaa kwa sababu ya changamoto nyingi zinakuwa zinamkuta. So that's the place where you need to hold on and not to quit.